Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislam ambao mnafuatilia darsa hizi na ukumbusho huu muhimu kwa ajili ya funga, leo tupo katika darsa ambayo itaelezea mambo yanayobatilisha funga. Katika funga zetu tunazofunga kuna mambo automatic ukifanya basi funga yako imebatilika. Na haya mambo yenye kubatilisha funga yanagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, kuna jambo ambalo ukifanya unabatilisha funga na utalazimika kulipa. Lakini sehemu ya pili, kuna jambo ambalo ukilifanya unabatilisha funga na unawajibika kulipa na unakuja kulazimika kufanya kafara. Takuja kuangalia ni mambo gani hayo. Ama jambo la kwanza, ma yubtilu siyam, mambo ambayo yanabatilisha funga na yanamlazimisha mtu aweze kulipa: al-akl, kula, washurb, pamoja na kunywa. Inapotokea mtu amefunga mchana wa Ramadhan akala au akanywa kwa makusudi, basi mtu huyu amebatilisha funga. Na katika kula kunazingatiwa kula, hakuzingatiwi kilicholiwa. Inawezekana mtu akachukua jiwe mfano ama kokwa ya ubuyu akasema mimi nakula jiwe, basi kile kitendo cha kula jiwe napo kushabatilisha funga yake moja kwa moja. Hata kama kitu akiliwi, mtu akasema anachukua majani mfano labda maua fulani na kula, yani akasema kwa kuwa si chakula hiki, basi kabatilisha funga moja kwa moja. Chochote kitakachoingia katika kinywa kikafika katika tumbo kimebatilisha funga. Ama kitakachoingia katika tundu yoyote mfano wa pua kikafika katika tumbo kimebatilisha funga moja kwa moja. Lakini ikitokea mtu amekula kwa bahati mbaya, amesahau, hakujua kwamba mimi nimefunga leo, yani kajikuta kasahau mfano wake, basi hajabatilisha funga yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man nasiya, yeyote mwenye kusahau na kule kusahau kwake kasahau kama amefunga yeye, fa akala au shariba, akala au akanywa, faliutimma saumahu, huyo mtu jukumu lake akamilishe funga yake. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, hakula kwa kupenda bali aliyemlisha ni Allahu tabaraka wa taala, na ndiye ambaye amemnywesha. Hayo ni mambo mawili ambayo moja kwa moja yanabatilisha funga mtu anapoyafanya kwa makusudi. Lakini inaweza ikatokea kwamba mtu amekula kwa kudhania alfajiri bado ipo, yani usiku bado upo, alfajiri haijaingia, hana saa sehemu alipo, hana mawasiliano ya kujua kwamba huu ni muda gani, yeye anafuata kipimo cha alfajiri, au wingu limetanda sana, alafu tena huyu mtu akala kwa kukadiria kwamba magharibi ishaingia, baadaye jua likaja likabainisha kwamba kumbe ilikuwa jua halikuzama. Hukumu yake inakuwaje? Wanachuoni hapa kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, anna alaihi alqada, ni wajibu huyu mtu alipe siku hiyo. Siku hiyo kama amekula basi kwa kujua kwamba labda asubuhi bado haijafika, lakini akabainikiwa kwamba amekula saa 2 wingu tu lilimzonga, au amekula saa 12 wingu lilimzonga na kachelewa kuamka, ni wajibu kwake kulipa. Na hata ataikula jioni kwa kudhania jua limezama, ni wajibu kwake kulipa. Na hii ni msimamo wa jumhuri ya wanachuoni, na zipo kauli katika jambo hili za wanachuoni wa madhhab manne haya ambao ni Imamu Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Nu'man ibn Thabit, Abu Hanifa pamoja na al-Imamu Malik. Kauli ya pili ni kwamba la qadaa alayhi, hana jukumu la kulipa mtu huyu, na haya ni madhhabi ya Ishaqa pamoja na moja katika riwaya za Imam Ahmad na Daud na Ibn Hazm, na hii ni kauli ambayo Wanachuoni wa kisalafi wameitia nguvu, na kauli kama hiyo ndiyo amesema mwanachuoni Al-Muzani ambaye yupo katika madhhabi ya Kishafi, wa huwa ikhtiyaru Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na hii ndiyo kauli ambayo ameichagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa kusema mtu huyu hawezi kulipa kwa sababu walaisa alaikum junahun, na hamna nyinyi makosa. Mwenyezi Mungu anasema fima akhtatum bihi, kwa mambo ambayo mmekosea, walakin ma ta'ammadat qulubukum, mtahukumiwa nyinyi kwa yale mambo mliofanya kwa makusudi. Na hili huyu mwanadamu hakuwa amefanya kusudi, isipokuwa imemkuta tu kushinda dhanna au kutokutambua zile nyakati. Kauli ya pili ambayo anatumia kama hujja, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mwenyezi Mungu situadhibu, situchukulie sisi kwa jambo ambalo tumesahau au tumekosea. Lakini pia tukio kama hili liliwahi kutokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anha anasimulia, aftarna ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, siku moja tulikula sisi katika zama za Mtume yaumu ghaim, siku ambayo kulikuwa na mawingu sana. Thumma tala'at ash-shams, kisha jua likachomoza. Qila li Hisham, Hisham akaulizwa akaambiwa, na huyu Hisham ni nani? Ndiye rawi wa hii hadithi. Aliulizwa, fa umiru bil qada, je, waliamrishwa kulipa hiyo siku? Qala, akasema kwamba buddun min qada, kwa sababu hapa inaonyesha kama walilazimika hawakulipa, kwa sababu ili jambo ilibidi walipe. Qala Ma'mar, Ma'mar anasema samitu Hishaman yaqul, Hishamu alipoulizwa nimemsikia akisema la adri, mimi sijui, aqdhu am la, walilipa au hawakulipa. Hadithi imejifunga, hajui rawi kwamba walilipa au hawakulipa. Kwa hiyo hii dalili imetumika kuonyesha tu kwamba hata zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam lilitanda wingu zito, masahaba wakajua kwamba tayari jioni magharibi imeingia, wakala. Baada ya kula wakaja wakabainikiwa jua kuchomoza tena, na ikawa ndio mambo yashakuwa namna hiyo tena. Lakini dalili nyingine ni kwamba aljahilu ma'dhurun, mtu ambaye hajui kazingwa na kitu ni mtu ambaye ameruhusiwa kwamba ma'dhurun, hana udhuru, yani amepewa udhuru mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo katika hili kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza alipe, kauli ya pili asilipe. Wewe unaisikiliza, wewe unaifuatilia, waweza ukafata rai ambayo umeona ina nguvu, lakini ihtiyatan kama utataka unaweza ukafanya imsak siku hiyo, alafu tena ukaja ukailipa baadaye, wallahu a'lam. Lakini jambo jingine ambalo linabatilisha funga ni taamudul qai, ni mtu kujitapisha kwa makusudi. Ikitokea mtu amejitapisha, basi amebatilisha funga yake. Lakini aliyetapika kwa bahati mbaya, hakutapika kwa kujitapisha yeye mwenyewe, huyu funga yake bado ipo. Maana mwenye kujitapisha kaharibu funga, ambaye ametapika kwa kushindwa, basi huyu funga yake ipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man dhara'ahu alqai'u falaysa alayhi qada, mtu ambaye yamemshinda matapishi mpaka akatapika hana jukumu la kulipa. Wa man istaqaa amdan, na yoyote mwenye kujitapisha kwa makusudi, falyaqdhi, basi mtu huyo na alipe. Jambo jingine linalobatilisha funga ni hedhi na nifasi na damu ya uzazi, kwa maana inapotokea mwanamke hata akafikwa 11:30 au 12 akatokwa na damu ya hedhi, moja kwa moja funga yake imebatilika. Mwanamke kajifungua, kile kitendo cha kujifungua hata kama asitoke damu, basi moja kwa moja funga yake imebatilika. Lakini jambo jingine ambalo linabatilisha funga, taamudul istimnau, ni kujichua, kupiga punyeto kunabatilisha funga moja kwa moja. Kwa mtu ambaye atapiga punyeto, ima iwe kwa mkono wake Iwe kaegemea sehemu, iwe kakumbatia, kwa namna yoyote ikafikia hatua yakatoka manii, basi funga yake imebatilika. Kwa hiyo hata mtu suala la kumkumbatia mkewe mpaka akatokwa na manii, funga imebatilika, ingawa kukumbatia ni jambo ambalo halibatilishi funga. Kinachokusudiwa ni kitendo cha kujilazimisha na mtu akatokwa na manii. Lakini miongoni mwa mambo yanayobatilisha funga niyatul iftar, mtu kunuia kufungulia. Inawezekana mtu kakaa kafunga, ile somu ikawa kali, basi ikawa kila akikaa, bwana mimi nitafungulia, mimi nitafungulia mimi. Hali imekuwa tete, mwisho bwana mimi nafungulia bwana. Nia kaweka nia, lakini hakula chochote mpaka muda wa adhana. Funga yake ya siku hiyo ni batil, kwa sababu tayari nia yake ilishasadifu kile kitendo ambacho anachokikusudia, na ile nia yake ndio anayolipwa nayo mtu. Lakini jambo jingine, arriddatu anil islam, ni mtu kuritadi katika Uislamu, kwa maana mtu akaamua kutoka katika Uislamu, kama alikuwa amefunga, funga yake imebatilika, matendo yake yote yamebatilika mja huyu. Sasa inawezekana akawa ameritadi huyu mtu baada ya swala ya dhuhuri. Katika kitendo cha kuritadi baada ya swala ya dhuhuri, alafu tena kabla al-asr ikambainikia kwamba amefanya kosa na hakula umuda wote wa dhuhuri mpaka al-asr. Baada ya kuritadi kwake akaamua kurudi tena katika Uislamu kabla al-asr, maana yake pengine ya dhuhuri kaswali na karitadi akasilimu kabla ya muda wa alasiri, lakini hakula hakunywa, basi huyu mtu funga yake bado inakuwa imebatilika moja kwa moja. Pamoja hakula, hakunywa, hakuingilia, kile kitendo cha kuritadi tu tayari kimekata funga yake. Na mtu wa namna hii itabidi baada ya kuritadi na kurudi tena kwa huo huo mchana mmoja, itamwajibikia hii siku aje ailipe. Wallahu aalam. Na hayo ndiyo mambo ambayo yanayobatilisha ibada ya mtu aliyefunga. Tukutane katika darsa inayofuata insha Allah, tutaangalia mambo ambayo asli hayabatilishi funga ya mtu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.